Karibu mwanamichezo. Siku zote wanasema kibora kinasifiwa, lazima kisifiwe na kitaendelea kusifiwa. Kutoka kwa Haji Sunday Manara anasema, kwa Young Africa wenzangu, kuna kitu tunapaswa kukisema kwa ukubwa wake na tunatakiwa kutoa heshima inayostahili kwa viumbe hawa watatu. Hivi huwa tunaangalia vizuri performance ya utatu huu wakicheza pamoja wote wawili ama miongoni mwao. Mnajua hawa wanaume ndio kila kitu pale Young Africa na ndio wanatufanya tutembee vifua mbele mtaani. Wanaishape timu yetu na kufanya viungo na washambuliaji wetu wawe bora. Kila siku wanatengeneza chuma kisicho na kutu ndani ya timu, hususan kwenye backline yetu. Ulinzi wa kipa la Afrika na wenzie ni wa kiwango cha juu adhimu mno kiasi kwamba makipa wetu wanaendelea kushine everyday. Tuwaimbe na tuwataje kwa nguvu ile ile ambao tunawataja wengine. Achana na Utanzania wao, lakini wanachotupa tunastahili kujivunia sana, na wao itaongezea morali zaidi na itawafanya thamani yao izidi kukua. Ni mbinu bora ya kuwafanya waongeze mapenzi yao kwa timu. Ni mbinu bora ya kuwafanya waongeze mapenzi yao kwa timu, kuwaimba na kuwataja taja positive mara kwa mara, kuwaambia kuhusu ubora wao, kuonyesha kuwa wao ni much better kuliko kina Maguire au kina Puyo. Sikumbuki kama nchi tutawahi kusikia kwa wakati mmoja kwa top defender, central defender watatu wenye ubora huu na wanachoweza na wanaocheza timu moja. Imbeni kuhusu wao, semeni kuhusu wao, wapeni sifa zao na jivunieni sana kuwa wao wanacheza Young Africa. Itawajenga zaidi katika kujiamini na always confidence ndio hujenga zaidi quality ya mchezaji. By the way, hawa ndio tegemeo letu kule AFCON mwakani, tujivunie sana wao na tuseme haina haya kusema kuhusu ubora wao. Kama hujanielewa leo, one day utanielewa kuhusu mbinu hii ya motivation kwa wachezaji wetu, always hulipa. Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Abdullah, mabeki bora kwenye defense line ya Dar es Salaam Africa, wakipewa maua yao kutoka kwa Haji Sunday Manara. Ikumbukwe hawa ndio mabeki wanaotegemewa ndani ya kikosi cha Taifa Stars. Hawa ndio mabeki ambayo wameifanya Tanzania ifuzu katika michuano ya AFCON. Hawa ndio mabeki ambao wameifanya Young Africa ichukue unbeaten line ya michezo 49 msimu uliopita bila kupoteza. Hawa ndio mabeki ambao wameifanya Dar es Salaam Young Africa icheze fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hawa ndio mabeki ambao wameipeleka Young Africa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kupita miaka 25. Hawa ndio mabeki ambao wameipa Yanga ubingwa mfululizo katika misimu miwili iliyopita, na hawa ni wote ni wazaliwa wa Tanzania. Hakuna beki wa kigeni katika central defender ama defensive line ya Dar es Salaam Young Africa ikiundwa na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahim Abdullah Bacca.